Mkude kulipwa kibosi Yanga. Siku chache baada ya kuripoti kuwa kiungo Jonas Mkude anakaribia kumalizana na matajiri wa Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja, tumebaini dau alilopewa staa huyo, lakini akibanwa kweli kweli kwa mambo manne. Mkude anatajwa kukaribia kumalizana na Yanga zikiwa ni siku chache tangu alipoachana na Simba baada ya mkataba wake kumalizika, akiwa amedumu kwenye timu hiyo kwa miaka 13. Mkude ameweka dau la shilingi milioni 60 kwa miaka miwili, lakini kipengele cha kusainiwa mwaka mmoja kwa dau la milioni 30 na kuongezewa mwaka mmoja endapo ataonyesha kiwango kizuri. Mbali na dau hilo la usajili, kiungo huyo pia ameahidiwa kitita cha pauni milioni 10 kwa mwezi ambao ndio utakuwa mshahara wake wa kuitumikia timu hiyo, ikiwa na maana kwa miezi 12 atazoa kitita cha milioni 120 Jangwani. Mkude ambaye ameitumikia Simba kwa mafanikio akitoa mataji 16 ndani ya misimu 13 aliyocheza, pamoja na ahadi nzuri alizopewa, amewekewa masharti makali ili kuweza kuendana na falsafa ya klabu hiyo. Ni kweli Mkude amepewa dau hilo la milioni 60, lakini atapewa milioni 30 kwa ajili ya msimu mmoja ambao na kipengele cha kuongezewa mwingine endapo atafanya vizuri na kutimiza masharti ya mkataba, kilisema chanzo hicho. Mshahara wake ni milioni 10 kwa mwezi. Ofa hizo zimeambatana na masharti zaidi ya matatu, ikiwa ni pamoja na nidhamu nje na ndani ya uwanja. Kila kitu ameshakubaliana, kilichobaki ni kuweka saini tu, na hata watu ambao Mkude alitaka kuwapa mkataba asome wameshasoma na kukubali. Lakini Yanga wamekuwa janja. Kuna vipengele nafikiri ni vinne wamembana kuhakikisha hawavurugi, na vyote vinahusika na faini kama akivifanya. Jambo la kwanza ni kipengele cha nidhamu. Anatakiwa kutofanya jambo lolote la utovu wa nidhamu akiwa kambini, nje ya kambi, kwenye mechi au mazoezini. Ameeleza kuwa akifanya hivyo atakatwa fedha kwenye mshahara wake kulingana na makubaliano yalivyo. Pia waliambiwa kuna wakati amekuwa akisingizia majeraha, nalo amemweleza, wakamwambia kibaini hilo atapigwa faini. Lingine ni kuchelewa mazoezini. Ameelezwa pia kuwa anatakiwa kwa mfano kwa kuwahi mazoezini kile inapotakiwa. Lakini jambo la nne ni kiwango. Mabosi waligawanyika wakati wa kujadili dili hilo, wakiamini kuwa kiwango chake kimeshuka. Hivyo ameeleza kuwa ni lazima aonyeshe kiwango cha juu kama anataka kuendelea kubaki Yanga baada ya mkataba wake kumalizika. Nafikiri atasaini hivi karibuni kama halitatokea jambo lingine, kilisema chanzo hicho.